E bwana, ngome inaanza na huyo mrembo hapa. Huyu ni house girl, anaitwa Pamela. Yuko na huyo mtoto hapa, ni mtoto wa mabosi zake, anaitwa Andre. Sasa mamake Andre alikuwa amesafiri, leo anarudi. Pamela anamwambia Andre kuwa mama akifika utamwambia vitu nilivyokufunza. Nimekufundisha kuomba, kusoma Biblia, kusoma, kucheza na vitu vingi sana. Pamela na Andre ni marafiki mno, marafiki sana. Kweli bwana, baada ya muda mfupi mamake Andre akawa amefika. Alikuwa amesafiri kikazi takriban miezi miwili, amemisi kweli kweli familia yake. Basi wakasalimiana pale, wakaingia ndani. Wakiwa hapa ndani, geti linagongwa. Pamela anasema baba kafika, akakimbia kwenda kufungua geti. Mshua akaingia hapa na furaha kweli kweli, amemisi kinyama mke wake. Sasa Mshua akasema leo Pamela hatakiwi kupika. Mshua anaingia mwenyewe jikoni kupika chakula kwa ajili ya mke wake. Walifurahi kweli kweli mle ndani. Familia ina upendo sana. Jamaa anampenda kichizi mke wake, umwambii kitu. Baadaye Madhe huko hapa na mtoto wake Andre akamwaga sifa nyingi sana kwa Pamela kwamba amekuwa ni mtu safi, mtu poa sana kwake, amemfundisha vitu vingi. Walifurahi na kuenjoy pamoja. Andre anasema japo mama hakuwa hapa nyumbani, lakini hakujihisi mpweke kabisa. Yoyote ni kwa sababu ya mfanyakazi Pamela. Mshua alipoivisha chakula, wazazi wakataka tu kuanza kufakamia chakula, lakini mtoto akasema jamani, tuombeni kwanza. Pamela alisema sitakiwi kula kabla ya kuomba. Wazazi walifurahi kweli kweli. Pamela anafanya kazi nzuri sana kwa mtoto wao. Usiku baba na mama wakiwa hapa chumbani, Mshua anamwaga tu sifa kwa mkewe, huku Pamela yuko anamwomba Mungu, anasema Mungu nibariki na mimi kuwa na mji kama huu, lakini pia nipate mume safi kama alivyo bosi wangu kwa mkewe. Hayo yalikuwa ni maombi mafupi tu ya Pamela, na hilo ndo lilikuwa tamanio lake kubwa. Akalala. Usiku akiwa amelala, saa ngapi asiota anaolewa na bosi wake. Watu wanapiga mapicha tu na nini. Pamela alishtuka, mlango unagongwa. Kumekucha. Anaenda kufungua mlango, bosi. What? Kwa vitu mbona kama haelewi. Bosi akamuuliza Pamela, vipi uko sawa? Pamela akasema ya nipo sawa. Akamwambia basi mimi natoka, twende ukafunge geti. Pamela akasema sawa. Bosi alipotoka, Pamela alijiuliza kweli kweli, ndoto gani ile? Yaani mimi naolewa na bosi wangu kivipi? Alikosa jibu. Baadaye Pamela akiwa hapa na Andre wako anacheza, anamfundisha pool table na nini. Mama bwana akawa anachungulia, yuko sehemu fulani hivi, akawa anawaona jinsi ambavyo Pamela anapendana na mtoto wake, safi kabisa. Usiku uliofuata Pamela tena akaota yuko kwenye mapenzi mazito na bosi wake. Pamela akashtuka akasema, vipi? Nini hiki? Mbona kama shetani anataka kunitumia mimi kuharibu familia hii jamani? Pamela bwana kulipokucha akabeba nguo zake zote aondoke mle ndani. Sasa akakutana na bosi wake hapa. Kuulizwa vipi Pamela unaenda wapi? Pamela akasema, bosi bwana mimi kazi naacha, narudi zangu kijijini nyumbani. Bosi alishangaa. Kamuuliza Pamela, nini shida? Nini tatizo? Sema kama una kitu chochote kile kinakusumbua au kama kuna shida ongea. Lakini Pamela akakataa kata kata kuzungumza nini shida. Anasema yeye tu anaacha kazi, anarudi zake nyumbani. Sasa bosi akahisi labda mshahara hautoshi, akamwambia Pamela takuongeza mshahara mara mbili, lakini pia akahisi labda hayuko comfortable kuvaa sare pale nyumbani, akamwambia kuanzia leo usivae sare. Akambembeleza sana, akamwambia ukiondoka Andre atabaki na nani? Pamela bwana akamuelewa bosi wake, akasema sawa bosi, nabaki. Lakini hakuthubutu kuongea shida ni nini ambayo ilimfanya akataka kuondoka hapa nyumbani. Hiyo akabaki nayo mwenyewe moyoni. Sasa sijui itakuwaje, wacha tuone. Basi bwana, baadaye bosi kweli akaenda kumnunulia Pamela nguo za nyumbani nyingi kweli kweli. Sasa mchizi ametoka kazini, anamkuta Pamela amevaa nguo za nyumbani. Akauliza vipi, mbona huyu ana sare? By the way, mchizi anaitwa Gideon, mke wake anaitwa Zifana. Zifana akasema, mume wangu twende chumbani tukazungumze. Basi Zifana akaeleza kuwa mfanyakazi alitaka kuondoka, so nikahisi labda kuna vitu anapungukiwa. Kwa hivyo nimemuongeza mshahara, lakini pia nimemzuia kuvaa zile sare hapa nyumbani ili mradi tu awe comfortable na jinsi ni moja ya familia. Jamaa akasema, lakini mke wangu, kama mtu alitaka kuondoka sungemwacha akaondoka tukatafuta mtu mwingine. Zifana akasema hapana, hatuwezi tukapata mtu sahihi kwa mtoto wetu kama Pamela. Pamela anamlea mtoto wetu kwa mapenzi makubwa mno, kitu ambacho ni wachache sana ambao wanaweza kalea watoto wa bosi zao kama ambavyo Pamela anamlea wetu. Basi jamaa akawa ameelewa. Siku moja Pamela yuko bafuni anaoga, jikoni alikuwa amebandika chakula. Sasa akasikia chakula kinaungua. We, toka bafuni anakimbia kweli kweli mpaka jikoni. Kakuta chakula kinaungua kinatoa moshi bla. Akiwa pale anahangaika na kile chakula, Gideon bwana sasa ametoka kazini, akasikia Pamela anahangaika jikoni. Kuingia jikoni, Pamela anageuka, bahati mbaya taulo ikaanguka ise, uso kwa uso na bosi wake.
Bosi kaona kitumbua chote cha Pamela. Bosi akaficha tu uso, Pamela akabeba taulo yake akakimbia mle jikoni. Baadaye Gideon yuko hapa na mke wake Zifana. Gideon akasema, unajua mke wangu, swala la Pamela kutaka kuondoka hapa nyumbani nilikuwa bado nalifikiria eh? Zifana alishangaa kwa sababu hii mada walishaizungumza na ilishaisha. Gideon anasema, unajua Pamela ameshakuwa na huenda anahitaji kutengeneza familia, kuolewa na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini tusimwache akaenda alafu sisi tukatafuta mfanyakazi mwingine? Zifana alishangaa akasema, jamani, haya mambo tushazungumza tukamaliza, vipi tena, nini kimebadilika ghafla? Jamaa akasema ni wazo tu nilikuwa najaribu kutoa kwa sababu najua Pamela ameshakuwa mtu mzima sasa hivi. Lakini Zifana akauma msimamo wake kuwa hapana, hatuwe tukapata mfanyakazi mwingine safi kama alivyo Pamela, hasa kwa mtoto wetu. Gideon baada ya kuona utupu wa Pamela, jamaa anatafuta sababu ya Pamela kuondoka humu ndani. Si unajua tena wanaume, anaweza akashindwa kucontrol hisia zake huko mbele. Lakini Zifana amegoma kabisa Pamela kuondoka humu ndani. Baadaye Pamela akamwita rafiki yake anaitwa Dumebi, akamueleza kila kitu anachopitia humu ndani, kuanzia ndoto mpaka tukio la bosi wake kumuona utupu. Pamela anasema amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya, anatamani hata kuiacha hii kazi. Dumebi akasema, una akili timamu kweli wewe? Hii ndo nafasi yako ya wewe kutoka kwenye umaskini. Dumebi anasema kula anakofanya kazi yeye katembea na bosi wake. Bosi kamjengea nyumba ya wazazi wake kijijini, bosi kamnunulia simu kali atumie tena kisoswadu. Mshahara wake ni 80,000, lakini kila mwisho wa mwezi bosi anamuongezea 200,000 ambayo madamu haifahamu. Kwa hivyo yeye hapo alipo analipwa 280,000 kwa mwezi. Pamela alishangaa kweli kweli, lakini hakutaka tamaa hizo zote. Yeye akasema hawezi kufanya hilo kwa bosi wake kwa sababu anamheshimu sana madamu wake, hana shida na roho nzuri, why amfanyie hivyo? Baadaye Gideon yuko hapa na rafiki yake anaitwa Hari. Hari amekuja hapa kwa Gideon, ana huzuni kweli kweli. Gideon anashangaa, kamuuliza vipi Hari, uko sawa? Hari anasema ana taarifa nzito kweli kweli ambayo anaogopa hata kuizungumza. Gideon akasema hapana, wewe niambie nini shida? Jamaa akasema shemeji anakusaliti. Unajua jamaa kuamini. Akasema Hari umesemaje? Jamaa akasema ndiyo, shemeji anakusaliti na ushahidi wote niko nao. Jamaa akasema Hari, wewe ni mpumbavu, huna akili wewe. Kwa hivyo unataka kuvunja mji wangu eti? Jamaa akasema hapana Gideon, nakwambia ukweli. Gideon akasema ondoka, toka nyumbani kwangu. Unajua Hari hakuamini, lakini Gideon yuko serious kweli kweli, akamwambia toka nyumbani kwangu. Jamaa bwana ikabidi aondoke pale. Lakini ile kitu Gideon ikamuingia moyoni kweli kweli, rafiki yake ambaye anamwamini sana, mpaka kuja kumwambia hizo taarifa, manake kuna kitu amekiona. Jamaa yuko hapa anaendesha gari, machozi anamtoka tu, haamini aisee. Sasa akija akagundua kuwa ni kweli mke wake anamsaliti itakuwaje? Na jamaa anampenda kweli kweli mke wake. Do, mwamba machozi anatoka tu. Usiku jamaa akiwa amelala hapa anashtuka mke wake hayupo kitandani. Anatoka sebuleni anakuta anaongea na simu. Baada ya jamaa kutokea pale mke wake anakata simu. Jamaa akauliza vipi? Mke wake akasema ni simu ya kazini. Lakini jamaa ameshaanza kutomwamini mke wake. Waliporudi chumbani, jamaa bwana akamwambia mke wake tena kwa lugha ya upole kweli kweli, mke wangu Zifana, kama kuna kitu chochote ambacho siko sawa au unahitaji ni improve katika hii ndoa yetu, tafadhali naomba uniweke wazi mimi nikifanyie kazi, na kuomba sana mke wangu. Zifana akashangaa akasema, kwa nini? Mbona kila kitu kipo sawa? Why umeongea hivyo? Jamaa akapiga na goti kabisa, anasema mke wangu tafadhali naomba uniweke wazi, kama kuna kitu chochote ambacho siko sawa, unahitaji ni improve, unahitaji nirekebishe, unahitaji nifanye kitu, tafadhali naomba uniweke wazi, sitaki nikupoteze mke wangu. Zifana akashangaa, huyu jamaa vipi? Jamaa anaongea mpaka analia. Mke wake bwana naye machozi akamtoka ise. Akamkumbatia pale anamwambia hakuna chochote ambacho hakipo sawa, kila kitu kipo sawa, usiongee hivyo tafadhali, nakupenda sana. Jamaa bwana anatafuta labda hata kuna sababu ambayo yeye haelewi ambayo labda imepelekea mke wake kumsaliti aise. Lakini Zifana amekataa kata kata, amedai kila kitu kipo sawa. Kesho yake Dumebi akamletea Pamela hapa nguo ambazo anatakiwa kuwa anazivaa ili kumtega bosi wake. Dumebi yuko serious kweli kweli na huu mchongo. Lakini Pamela anasema yeye hawezi, lakini Dumebi anamwambia utaweza tu vyovyote vile. Siku moja Hari akamchukua Gideon akampeleka ili kumuonesha kuwa mke wake anamsaliti. Gideon kwa macho yake mawili akamuona mke wake yuko na mchizi fulani hivi anaitwa Benny, wanakisi wanakumbatiana safi, yani watu ambao wako in love Kitambo mno. Jamaa bwana akataka kushuka hata kwenye gari ya wafaise, lakini Hari akamwambia hapana, utaharibu, tulia. Jamaa machozi alimtoka kama mjinga, haamini macho yake. Mke wake anamsaliti aisee. Kumbe ni kweli 800%. Jamaa baada ya kugundua hilo kuwa ni kweli mke wake anamsaliti, siku moja jamaa akamnunulia mke wake bonge moja la gari akamkabidhi. Zifana alifurahi kweli kweli, amemnunulia pia na cheni, kisha akamwambia nahitaji tuchukue likizo twende Dubai tukaenjoy. Zifana alishangaa kweli kweli, masurprise mbona ni mengi hivi tena kwa mkupuo. Sasa jamaa bwana ameamua kufanya hivi, labda mke wake atatulia, labda anahisi kuwa labda huko nje wanamtamanisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa naye ameamua kumfanyia. Walipoingia ndani, Zifana akamwambia mchizi kwamba hiyo safari ya Dubai mimi siwezi kwenda kwa sababu kwa sasa nina kazi nyingi sana za ofisini. What? Sasa jamaa sasa hivi kila ambacho anaambiwa na mke wake akiamini, kwa sababu kashagundua mke wake anamsaliti. Kwa hivyo kwenye chochote ambacho sasa hivi anakisema anakuwa anajua kabisa nyuma yake kuna mtu ambaye huenda ndio ikawa sababu. Jamaa akambembeleza sana, lakini Zifana akauma msimamo kuwa ye haendi Dubai, akaondoka pale kuelekea chumbani. Jamaa akamfuata amechukia kweli kweli, huku ameshika simu akamuonesha, akamwambia hii ndio inakufanya usiende Dubai. Zifana kuangalia ni video aisee, video ikimuonesha Zifana na Ben wakiwa wanakumbatiana wanakisi na nini. Zifana akasema kwa hivyo we kumbe siku hizi unanifuatilia kwa siri sasa kwenye maisha yangu, au sio? Yaani umekuwa ukinispy. Hakutaka hata kuongea kuhusu ile video aisee. Unajua jamaa alilia. Yaani akaamini kabisa kuwa ni kweli mke wake anamsaliti aisee. Kumekucha asubuhi, Zifana yuko hapa anaongea na simu, amepewa trip ya kikazi, anatakiwa atoke nje ya mji. Jamaa akasema, Zifana, kama unataka kutambua upande wangu wa pili, nitoke kazini nikute nyumbani haupo. Zifana akasema, hii ni kazi, kivyovyote vile anatakiwa niende. Jamaa akasema, Zifana, try me, try me Zifana. Akaondoka pale, lakini Zifana kwani ile mikwara ilimtisha, yeye akaenda zake huko kwenye trip. Jamaa amerudi usiku amelewa kweli kweli kutokana na kila ambacho anakipitia kwenye ndoa yake aisee. Jamaa hawezi hata kutembea, Pamela ndo anamsaidia hapa, akamleta mpaka chumbani kwake. Sasa wamefika hivi chumbani, Pamela anamweka jamaa kitandani. Jamaa sasa akamng'ang'ania Pamela, anasema Pamela usiondoke, nataka tulale wote hapa. Pamela akakimbia kweli kweli kutoka mle chumbani. Akafika chumbani kwake, akakamata simu yake, akampigia rafiki yake Dumebi, akamwambia bosi wangu amerudi nyumbani amelewa, alafu anataka eti tulale wote chumbani. Mimi nimekataa, nimetoka chumbani kwake nakimbia kweli kweli. Dumebi akasema hivi una akili kweli wewe? Nakuja hapa sasa hivi. Dumebi bwana muda si mrefu akaibuka hapa kwa Pamela. Akamwambia Pamela leo ndo siku yako ya kuuaga umaskini. Akamkata mkono akampeleka mpaka chumbani kwa jamaa. Sasa jamaa amelewa. Dumebi akamwambia unatakiwa ulale humu. Jamaa amelewa kweli kweli, ni kutapika tu. Dumebi bwana akatoka mle chumbani akafunga mlango kwa nje. Pamela alipiga ukunga lakini wapi? Dumebi kaondoka na funguo. Sasa Pamela ikawa hana ujanja, ikabidi tu akubali kulala mle na mchizi. Jamaa anamwambia tafadhali usiniache humu peke yangu. Pamela akasema sawa boss. Jamaa sema mimi sikuwa hivi, mimi siko hivi, hii yote ni kwa sababu mke wangu ananisaliti. Pamela alishangaa, madamu alivyo mpole ana roho nzuri hivyo anamsaliti mume wake. Jamaa akamshikashika pale mtoto wa kike, mtoto wa kike akalainika, jamaa akapiga mambo. Kumekucha asubuhi, Zifana akarudi nyumbani kutoka kwenye trip alikokuwa ameenda. Gideon na Pamela wakiwa ndani wamelala, mlango unagongwa, wanashtuka. Wanasikia Zifana anasema, Gideon fungua mlango. Mle ndani palikuwa patosha ise. Sasa kumbuka, Dumebi alifunga mlango kwa nje na akaondoka na funguo. Pamela akapiga simu kwa Dumebi, Dumebi akaja hapa anakimbia kweli kweli, akafika akafungua mlango. Zifana anaingia ndani, anamkuta mume wake na Pamela ise. Unajua alikosa cha kuongea. Sasa Gideon ikabidi amchenjie Zifana, akamwambia wewe ndo sababu ya haya yote, wewe ndo sababu, wewe ndo chanzo. Jamaa anadai kuwa hakuwahi kufikiria kuwa ipo siku atamsaliti mke wake, lakini mke wake ndo kasababisha haya yote kutokea. So Zifana baada ya kumfumania mume wake na house girl, ikabidi aondoke pale nyumbani na hakujulikana ameenda wapi. Jamaa akawa anapiga simu kweli kweli, lakini simu hata ipokelewi. Jamaa akawa ni mtu wa kulia tu, nalia kweli kweli, anadai kuwa amemisi kweli kweli mke wake na anamuomba arudi nyumbani, lakini ndo hivyo, hapokei simu, hakuna anayejua kuwa yuko wapi. Baada ya siku kadhaa kupita, siku ya jamaa akiwa hapa nyumbani anashangaa anamuona mke wake aisee. Hakuamini macho yake. Unajua mke wake ameambatana na Dumebi, Pamela pamoja na Rali rafiki yake Gideon.
Jamaa akamuomba msamaha mke wake kwa kile kilichotokea, lakini mwanamke akasema hapana, mimi ndo naomba unisamehe sana kwa sababu mimi ndo chanzo. Sasa wakiwa pale wanaombana misamaha, saa ngapi Pamela kichefuchefu kishimshika akakimbia bafuni kutapika. Watu wote macho akawatoka. Zifana akamfuata Pamela akamuuliza, vipi, una ujauzito? Pamela akalia kweli kweli na misamaha mingi, akaomba akasema, ndio madam, naomba unisamehe sana ila sitaki kutoa. Zifana akasema, kwa nini utoe ujauzito? Huyo ni mtoto wetu. Unajua Pamela hakuamini. Zifana amempokea mtoto kwa mikono miwili, tena anasema huyo ni mtoto wetu. Basi wakatoka pale bafuni. Zifana akamwambia mume wake, twende chumbani tukazungumze. Zifana akaeleza ukweli mchungu ambao watu wote tulikuwa tuufahamu. Zifana anasema hapo alipo ni mgonjwa, anaumwa ugonjwa wa kansa ya kizazi ambao kapigana nao kwa muda mrefu sana, na anadai kuwa amebakiza muda mfupi sana wa kuishi hapa duniani. Zifana anasema alikuwa hataki kumwambia Gideon kwa sababu hiyo kitu ingemuumiza, kwa hivyo alikuwa anapambana nao mwenyewe. Na baada ya kuona kuwa amebakiza muda mfupi sana hapa duniani, ikabidi atengeneze mazingira ya Pamela house girl kuingia kwenye mahusiano na Gideon. Anadai kuwa Pamela ndo mwanamke sahihi kwa Gideon kwa sababu anampenda sana mtoto wao. Kwa hivyo hata akifa mtoto wao atabaki kwenye mikono salama. Zifana anasema yeye ndo alimuomba Dumebi, rafiki yake Pamela, amshawishi Pamela kufanya mapenzi na Gideon. Lakini pia anasema yeye ndo aliongea na Rari ili watengeneze kimchongo kuonekana kuwa Zifana anamsaliti Gideon ili Gideon awe na moyo wa kutoka nje ya ndoa ili afanye mapenzi na Pamela. Zifana anasema zile simu za siri ambazo alikuwa akiongea kwa kujificha-ficha zilikuwa ni simu za matibabu kwa sababu alikuwa hataki Gideon alijue hilo. Unajua Gideon alilia, akalia, akalia tena. Lakini ndo hivyo, huo ndio ukweli. Basi baada ya miezi kadhaa kupita, hali ya Zifana ikawa mbaya sana. Kansa imeshamtafuna sana kizazi, akapoteza maisha isee. Lakini akamwacha mume wake kwenye mikono salama ya Pamela, mwanamke ambaye Zifana amekufa akijua kabisa kuwa hata mwanae hatateseka kwa sababu Pamela anampenda sana Andre. Pamela mimbaki shakuwa, na ndo hivyo asivi ni mke halali wa Gideon. Na hapo ndipo mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Things I Did For Us.